ABEL MHAGAMA ni goalkeeper coach, head of goalkeeping hapa Magnet Youth Sports Academy. Sababu ambayo inafanya magolikipa wawe wachache kutokana na position yao tu, kiujumla wanakuwa hawawezi kuwa wengi kama watu wanaocheza position za ndani, kwa sababu pia wanaocheza position za ndani wanakuwa na uwezo wa kucheza position zaidi ya moja, lakini kwa magolikipa pia wao wanakuwa ni position moja. Kwa hiyo unaweza ukawaita trial ya watu 60 ukakuta magolikipa wao wakawa labda 10%, labda wakawa 6 au 8 wanacheza kwenye asilimia hizo. Kuna vitu vya kujifunza kutokea kwao, kwa sababu wanacheza daraja kubwa na wameshafanikiwa kutoka huku chini mpaka kucheza daraja kubwa. Wanapowaangalia kina Diarra, kina Manula, kina Hussein Abel, kina Metacha, kina Msheli, lazima waangalie kwa jicho la kujifunza, kwa sababu ni watu ambao wameshafanikiwa zaidi yao. Modern goalkeeping lazima awe ana uwiano wa 70% za kufanya goalkeeping, 30% za kutumia miguu hasa kwenye kufanya passing, aidha awe na asilimia kubwa za kupiga mipira mirefu vizuri, awe na confidence ya kureceive, kupiga pass, na kwa sababu ndo mahitaji ya mpira wa kisasa. Walimu wengi wanahitaji timu zao zianze kucheza zikiwa kuanzia kwa golikipa. Sasa kama golikipa huwezi kuchezesha timu kuanzia kwako wewe, mwalimu ni ngumu kukupa nafasi, kwa sababu mwalimu yeye ataona kuna yupo mtu mwingine ambaye anaweza kulifanya hilo jambo na ana uwezo wa kudaka. Kwa atampa yule anaweza kufanya vitu viwili kwa asilimia kubwa kuliko wewe ambaye vitu viwili kudaka unafanya kwa asilimia labda 80, lakini footwork yako unafanya kwa asilimia 10, jambo ambalo haliwezi kuisaidia timu.